Niwape tu mfano halisi. Budget ya hizi club zetu tunazojinasibisha ni kubwa kubwa, labda tuwekee per year maximum 8, mimi nawekea 10, mtaalamu hapo ambia 8, atufanye bilioni 8 per year. Kama unakusanya wanachama 100,000, wanachama 100,000, maana yake unazungumzia bilioni 3, si ndio mabibi na mabwana? Ukipata washabiki wako 100,000, 100,000 tu, unazungumzia 1.7, almost 4.7, zaidi ya nusu ya budget ya klabu inaweza ikaendeshwa na wanachama na washabiki. Sponsors, gate collection zikakava eneo ile bilioni 3.6. Investors watakayekuja baada ya uchaguzi wanakuja kufanya miradi mikubwa ya ujenzi wa uwanja na miradi mingine. Ndio akili hiyo, mabibi na mabwana. Mmekaa tu tumeinvest, umeinvest wapi wewe? Akili hiyo. Nimewapa mfano, kama kwa wanachama 34,000 tumecollect 1 billion, maana yake wakiwa wanachama 100,000 ni bilioni 3. Tukipata washabiki 100,000 ni bilioni 1.7, ni 4.7. Bado na udhamini chungu mzima, NBC, Azam na Azam sisi tutakuwa zile 500 500 zao, tutakuwa kila mwaka tunalamba mpaka 2030 leo. Haya, ukikusanya zile almost gate collection ushamaliza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hili mkae mkilijua tumefanikiwa na lazima tutambe. Mimi siku hizi sitambi sana katika press, lakini leo nimekuja na tamba na vimba, kajisemea ndugu yangu NUGAZ, na vimba leo, na vimba. Yes, unakuja katika klabu watu wanakwambia Haji njoo hapo, unashiriki, unashinda ubingwa, unachukua FA, unachukua hapo bilioni inaingia, mimi nitakosa kutamba? Acha ni vimbe na kutamba. Yes. Hawa watu wamekaa wakafikiri sawa sawa, kaona kuna watu hapa tukiwa nao mambo yataenda bam bam. Mmekaa tu, Kaniki yupo? Yupo kwa Kaniki? Umeona bilioni 1